E bana, ujumbe wa Uncle Shamte kwenye ukurasa wake wa Instagram pale Insta story umeacha sintofahamu kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, Mama Diamond pamoja na yeye mwenyewe Uncle Shamte. Nimemweka Diamond kwa sababu watu wengi pia mmemfahamu mjomba wa taifa Uncle Shamte kwa kupitia Diamond Platnumz ama kwa kupitia pia kwa Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, ama tukipenda zaidi tunaenda mbele huko huko. Uncle Shamte sisi tulimfahamia kwa mama yake na Diamond Platnumz, au vipi bwana? So hii hapa pia ndo inaitoga ngekewa hivyo yani ni kama watu ambavyo huwa wanazungumza vitu fulani hivi, sema story sito share, nafikiri haiko poa. Yani ni kama tu vile ambavyo unakuwa mume wa mwanamke yoyote tu maarufu hapa nchini ama mheshimiwa yoyote, watu wanasema hiyo umepata ngekewa. Ni kweli Uncle Shamte bila mamake Diamond Platnumz leo wewe usingemfahamu, hata kama angekuwa anatumia Instagram na ufundi wake ule wa kujenga, ungemfahamia wapi mpaka umuite kujenga bwana? So ana deserve pia sifa nyingi mamake na Diamond Platnumz bwana. Kuna hali ya sitofahamu ambayo ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa naomba tushare kwa pamoja. Nikikujulisha nitatamani nijue kile ambacho unakifikiria kichwani kwako mpaka saa hii juu ya ujumbe huu ambao ameandika mjomba Shamte, Uncle Shamte mwenyewe kwa kile ambacho amekizungumza. Wanasema mwanaume bana akimfika shingoni anaonaga sio kesi, acha share na jamii, kwa sababu ametaja pia jamii hapa ndani. Inabidi pia tushirikiane kuzungumzia jambo hili kwamba ni kitu gani unadhani kinamtesa mjomba wetu Uncle Shamte. Juzi kati hapa nafikiri zimepita siku kadhaa hapo kati, mjomba bwana alikuwa na vitu vyake vingi tu. Tulianza kwanza kuona akiwa hashei kabisa picha za Mama Dangote kwenye ukurasa wake wa Instagram, wala kushare video clip zozote akiwa na mwanamke huyu mamake na Diamond Platnumz. Yani ilikuwa ni tofauti na mwanzo ambavyo tulikuwa tumemzoea, kwa sababu mwanzo alikuwa anawasha moto kinoma, watu wakasema kuna ni kama tu ule usemi ambao Chadema alikuwa anausema kipindi hicho cha Mheshimiwa hayati Magufuli. Kuna time nakumbuka kauli fulani hivi ilikuwa ina trend sana, alikuwa anasema ni nguvu ya upepo, sijui alikuwa anasema hivyo au ni moto wa majivu, sijui kitu kama hiko, nakumbuka hiyo. So hii ni situation ambayo pia Uncle Shamte amekutana nayo. Mwanzo watu walikuwa wanamhusisha hivyo kwamba hii ni nguvu ya upepo tu mjomba, yani huna kwa kwenda kiivo yani. Alafu pili, watu wengi walikuwa wanaamini pia kwamba inawezekana hili penzi la mjomba lisichukue time ama lisidumu kiasi hiki ambacho sisi hapa tunakifikiria, lakini kwa bahati mbaya basi mambo yamekuja kuwa tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Yani mpaka leo mjomba wa taifa yuko pale, na ni sifa mbaya pia kwa mtu ama kwa bi mkubwa kama Mama Dangote leo kuanza kubadilisha badilisha wanaume, leo yuko na mjomba, kae kidogo tena tuone yuko na mtu mwingine. So it's better pia kama watakuwa pamoja mpaka wanapozeeka. Najua inakukera pale napokupa intro ama napokupa intro kama hizi hapa, yani background za watu. Unajua si vizuri kutoa jambo wakati hujawakumbusha watu kwamba hawa watu wametoka wapi, tunawazungumzia hapa. Basi sawa bwana, ni kujulishe kile ambacho ameandika ndugu yetu kwenye ukurasa wake pale Instagram, Insta story. Sema kama hujaridhika na maelezo yangu hapa mwanzo na amna ambavyo nimekupa hiyo intro, yani short story kidogo kule ambako ametoka, ukiniruhusu nirudie mi fresh tu. Sema sio kesi, tuna time, tuna mambo mengi pia ya kufanya. Basi bwana, leo kwenye Insta story ya mjomba pale ukipita Uncle Shamte ameposti picha moja akiwa amemkumbatia hivi Mama Dangote, wamegusishiana hivi sura zao wakitizamana kwenye picha fulani hivi imekaa kimahaba sana tu. Sasa ile picha ilikuwa fresh, haina jambo. Pale chini mjomba ameandika kwamba nateseka jamani. Hatari, yani ukiona mtu mzima amefikia stage ya kuzungumza hivyo sio kitoto, yani sema mimi nateseka, da da da, inakuwaga sio mchongo, ni bonge moja la story. Kuteseka sio kitu kidogo, hiyo ni big deal. Yani mtu akikwambia mimi nateseka, yani kuna vitu vimemkuta ni heavy, ndio anafikia hapo anasema mimi nateseka. So mjomba pia amezungumza hivyo, yeye anasema anateseka kinoma noma. Nafikiri kinachomtesa ni penzi au ni upendo ambao yuko nao kwa Mama Dangote, mama yake na Chibu Diamond Platnumz mwenyewe. So hiyo ni moja kati ya story ambayo mjomba ameshare na sisi. Wewe unaweza ukaniambia hapo chini unahisi kitu gani ambacho kinamtesa mjomba wetu, itakuwa ni upendo au bi mkubwa ameanza kumshurutisha? Lakini kwa mujibu wa picha ambayo ameiposti, mimi nafikiri itakuwa ni mapenzi haya, itakuwa ni mapenzi, sio kitu kingine. Tuachane na hizo tofauti. Kuna watu nimeona wanaandika hapo wanasema itakuwa Labda anapitia wakati mgumu, hamna, itakuwa ni mapenzi. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.